Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Dunia Duara, nami ni Rajabu Msangi. Karibu tuwe sote. Katika wiki ya maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, wamesema kuwa tathmini inaonyesha mafanikio makubwa yanayotokana na ushirikiano mzuri wanaopata kutoka serikalini. Akrem Kumbata anaripoti.
Katika wiki ya maadhimisho ya miaka 10 ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, hatimaye mkurugenzi wa huduma za simu kwa mtoto Sisema na mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kanda ya Mashariki na Pwani, Michael Maro, amesema kuwa katika miaka 10 ya mtandao uhusiano na serikali umeimarika.
Tukifanya tathmini kwa miaka 10 hii, kwa maana mahusiano kati ya watetezi wa haki za binadamu na taasisi za serikali ulikuwa sio mzuri sana, kwa sababu tu ya kutokuwa na uelewa wa kazi tunazozifanya sisi kama watetezi wa haki za binadamu. Lakini ndani ya miaka 10, kwa tathmini ambayo tumeanza kuifanya jana, tunaendelea nayo leo na kesho, tunaona kwamba uhusiano umeimarika sana, na hii inadhihirika zaidi kwa sababu pia tumepata nafasi ya kuwa na mgeni rasmi ambayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakuja kusherehesha kilele cha tathmini hii ya miaka 10 ya utetezi wa haki za binadamu na mtandao wetu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mahusiano yamekuwa ni mazuri, lakini pia kazi ambazo tumekuwa tunazifanya zaidi katika kufuatilia utekelezaji wa mikataba ya haki za binadamu ambayo nchi kama nchi tumeweza kusaini na kuweza kuridhia. Tumekuwa tunashirikiana sana na serikali kwa karibu kuweza kuangalia utekelezaji wake ukoje na kuweza kuangalia mapendekezo yanayotolewa na vyombo mbalimbali ya kikanda na ya kimataifa, na mapendekezo yale yote ambayo tunapewa kama nchi baada ya kufanyia tathmini ya hali ya haki za binadamu. Tunashirikiana na serikali na kuona kwamba tunafanyia kazi yale mapendekezo ambayo yametolewa.
Kwa upande wake, Jeni Magigita, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Equality for Growth ambaye ni mdau wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, amesema kuwa tathmini ya miaka 10 ya watetezi wa haki za binadamu nchini inaonyesha kukua kutokana na kuwa na mahusiano mazuri na serikali.
Inaonyesha kwamba mazingira ya haki za binadamu Tanzania yamekuwa yakikua na yakiboreka, lakini bado yako maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi zaidi. Watetezi wa haki za binadamu kwanza wameongezeka kwa idadi, wamekuwa wengi, na labda niseme watetezi wa haki za binadamu sio kwamba ni watu wanatembea na vitambulisho kwamba mimi nimeajiriwa ni mtetezi wa haki za binadamu. Hapana, mtetezi wa haki za binadamu ni mtu yoyote ambaye amepata uelewa wa haki za binadamu na yeye binafsi ameamua katika jamii yake kusimama, kuzilinda, kuzitetea, na tunatumia neno to promote, to protect and also to defend human rights. Hao maneno matatu huwa yanatumika sana kwenye katiba na kwenye mikataba ya kimataifa.
Aidha, wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Nuru Maro amesema kuwa wakati wanaadhimisha miaka 10 ya mtandao, yapo mafanikio makubwa walioyafikia na hata serikali kwa sasa inatambua kazi zinazofanywa na watetezi wa haki za binadamu.
Hii miaka 10 tumeona kumekuwa na matokeo makubwa kwa ufanyaji kazi wa shirika, ikiwa ni pamoja watetezi wa haki za binadamu kwanza kujitambua, lakini vile vile serikali kuitambua, kutambua mchango wa watetezi wa haki za binadamu katika maendeleo ya taifa, ikiwa ni pamoja na shughuli za kijamii, iwe afya, iwe huduma zingine za kijamii kama maji, elimu, lakini vile vile na upatikanaji wa haki kwa ujumla, kwa sababu tunayo mashirika mengi yanayofanya kazi katika eneo hili. Nikizungumzia katika ushirikishwaji na ushiriki wa kazi za kiserikali, THRDC tumekuwa tukishirikiana na serikali kwa ukaribu sana ukilinganisha na miaka mingine iliyopita ambapo watetezi wa haki za binadamu hawakuwa karibu sana na serikali, lakini vile vile serikali ilikuwa haijatambua umuhimu wa watetezi wa haki za binadamu katika maendeleo ya taifa. Tunatambua mwaka jana katika mkutano wa jukwaa la mashirika yasiyo serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi aliyokuwa ni Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua taarifa ambayo ilikuwa inaonyesha ni kwa kiasi gani mashirika ambayo sio ya kiserikali yanachangia katika pato la taifa, lakini katika maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Pamoja na kazi nzuri ambazo THRDC imekuwa ikizifanya, kuna changamoto ambazo bado zinazikabili hizi taasisi zinazofanya kazi katika haki za binadamu. Ya kwanza ikiwa ni pamoja na bado mazingira ya utendaji wa kazi sio salama. Nikisema mazingira ya utendaji wa kazi namaanisha ni mfumo uliopo, kwa maana sheria zetu zinazotuongoza, lakini vile vile tunajua tunazo policies ambazo zinatuongoza sisi. Tanzania bado haijaridhia mkataba wa kimataifa wa watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunashindwa kuwa na ulinzi ambao ni thabiti, ambao tunatoa maoni yetu kwa serikali sasa iweze kuridhia mkataba huo wa mwaka 1998 ili watetezi wa haki za binadamu waweze kulindwa kisheria na waweze kufanya kazi katika mazingira salama zaidi.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Akrim Kumbata kwa taarifa hiyo. Na sasa ni katika habari za kimataifa ambapo mahakama nchini Burkina Faso imeamuru rais wa zamani Blaise Compaore na wenzake 9 washtakiwa hao kulipa fidia dola milioni 1 kwa familia ya kiongozi wa zamani Thomas Sankara na washirika wake waliouawa mwaka 1987. Sofia Charles na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Mahakama nchini Burkina Faso imeamuru rais wa zamani Blaise Compaore na washtakiwa wengine 9 kulipa fidia ya zaidi ya dola milioni 1 kwa familia ya kiongozi wa zamani wa mapinduzi Thomas Sankara na washiriki wake waliouawa mwaka 1987. Uamuzi huo unajiri baada ya kesi ya mwezi uliopita ambayo ilihukumu kundi hilo la washtakiwa kifungo cha muda mrefu na kumaliza kesi iliyoleta doa baya katika taifa hilo kwa miaka 34. Mshiriki wa karibu wa Sankara, Compaore, alichukua madaraka katika mapinduzi siku alipouawa Sankara na kuongoza hadi mwaka 2014, wakati alipoondolewa madarakani kufuatia maandamano makubwa na kukimbilia ugenini. Jaji Ubain Meda aliongoza kesi katika mahakama ya kijeshi mjini, ameamuru malipo ya fidia ya dola milioni 1.3 kwa familia za watu 12 waliomaliziwa maisha wakiwa pamoja na Sankara. Wanaotakiwa kulipa fidia hiyo ni Compaore, Kafando, kamanda wa zamani wa kikosi cha ulinzi cha Compaore, Gilbert Diendere, mkuu wa zamani wa jeshi wa mwaka 1987 na washtakiwa wengine 7. Na kwingineko, Somalia imeweka rekodi ya wagombea 39 kwa ajili ya uchaguzi wa rais tarehe 15 Mei, ambapo kamati ya bunge iliyopewa jukumu la kuunda uchaguzi huo uliochelewa kwa muda mrefu imesema wabunge na maseneta watachagua rais mpya ndani ya jengo la uwanja wa ndege wa Mogadishu wenye ulinzi mkali katika nchi hiyo ambayo inapambana na uasi wa mwongo mmoja na wanamgambo wa Kiislamu. Miongoni mwa wagombea kuna marais wawili wa zamani, Hassan Sheikh Mohamud aliongoza kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2017 na Sharif Sheikh Ahmed aliongoza kati ya mwaka 2009 na 2012. Vile vile waziri mkuu wa zamani Hassan Ali alihudumu kwenye nyadhifa huo kati ya mwaka 2017 na 2020. Mgombea mshindi lazima aungwe mkono kwa theluthi mbili ya wabunge na maseneta, ikimaanisha angalau kura 184. Sofia Charles, Mlimani TV.
Namna sasa ni habari za michezo na burudani. Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, afisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema wanaamini kutokana na maandalizi waliofanya watautumia vyema uwanja wao wa nyumbani kupata matokeo mazuri dhidi ya mchezo utakaochezwa na Mtibwa Sugar. Tupate taarifa zaidi.
Tumetoka katika mechi iliyopita dhidi ya Azam ambao tumepoteza kwa magoli 2-1. Niseme tu kitu kimoja kwamba sasa hivi vijana wetu wana morale nzuri, na kama mnavyoona hapa wanafanya maandalizi kuhakikisha kabisa kwamba katika mchezo unaofuata tunahitaji kupata matokeo mazuri. Ukiangalia kwa sasa kumekuwa na upinzani mkubwa sana katika michezo ambayo sasa imesalia. Pamoja na kwamba ligi ni ngumu na tangu tumeanza na ligi ngumu, lakini kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda ligi ndio inazidi kuwa ngumu zaidi, kwa sababu kila timu unayokwenda kukutana nayo inakuwa imejiandaa. Hivyo nisisitize na niwaambie Watanzania na mashabiki wote ambao siku zote wamekuwa wakisupport KMC kwamba sasa tupo nafasi ya 11. Wasiwe na wasiwasi na wala hatuna sababu ya kukata tamaa na wala hatuna sababu ya kurudi nyuma na wala ya kuwa wanyonge. Badala yake tunapaswa kushikamana. Kumekuwa na maswali, watu wanauliza KMC inaenda wapi? Ninachowaambia ni kitu kimoja tu, KMC itakwenda sehemu nzuri, na nafasi tuliyokuwepo Pale hatupo kwenye jela au hatupo kwenye mahakama kwamba tunaweza hatutoki, na ule sio ugonjwa kwamba tunaumwa tunaweza tusipone. Hapana, tupo kwenye nafasi ambayo tuna uwezo mkubwa wa kutoka na tukamaliza katika nafasi nzuri. Kikubwa tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuwasapoti wachezaji, kulisapoti benchi la ufundi. Uzuri KMC tuna wachezaji bora na tuna wachezaji ambao kimsingi siku zote wamekuwa wakipambana kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni.
Nahitimisha hivyo Dunia Duara kwa siku hii ya leo, lakini kuache na usemi huu: ishi utakavyoishi, lakini rehema na riziki hupangwa na Mungu. Endelea kutazama Mlimani TV. Naitwa Rajabu Msangi, kwa heri kwa sasa.